Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nimekujilieni mbele yenu kwa ajili ya kuendeleza darasa zetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ajalie kheri na watu wote ambao wanafuatilia vipindi hivi, Allah pia na wao awajalie kheri. Lakini leo nikasema kwamba nije na muendelezo wa darasa hii kwa wale watu ambao wanafuatilia vipindi hivi, basi wahakikishe wana like hapo, lakini pia wa share link hii kwa watu wengine ili na wao wapate kupata faida kubwa kama hizi. Sasa leo nitakutafsiria ndoto kwa mtu ambaye anaota kwamba anasoma Suratul Hashir. Ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Hashir, nini maana yake? Nini tafsiri yake? Kwa inshallah niazime masikio yako ya moyo kabla masikio ya kawaida, ili upate kujua tafsiri ya ndoto kwamba mtu anayeota kwamba anasoma Suratul Hashir. Taib. Anasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratul Hashir ahlaka Allahu a'daahu. Anasema mtu yoyote, waman raa kaannahu yaqra'u Suratul Hashir, mtu yoyote atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratul Hashir, maana yake halaka Allahu a'daahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaangamiza maadui wake. Kwa ukiwa uliwahi kuota ndoto huko nyuma kwamba wewe unasoma Suratul Hashir, maana yake Allah atawaangamiza maadui wako. Au ikiwa hujawahi kuota ndoto kwamba unasoma Suratul Hashir lakini ukaja kuota mbele siku za mbele kwamba unasoma Suratul Hashir, basi maana yake tambua kwamba Allah atawaangamiza maadui wako. Mahasidi wako wengi sana. Mtume Muhammad anasema iyyakum alhasad fa innal hasad yaakulu alhasanat kama taakulu an-nar alkhatab. Anasema jiepusheni sana na hasad, kwa hakika hasad inakula mema ya mtu kama vile moto unavyokula kuni. Kwa hasad ni mbaya sana. Lakini Mtume akasema tena katika hadithi alhasad, sema alhasad hiya alhaliqa, hasad ni kinyozi, hasad ni kiwembe, hasad ni kisu. La tahliku sha'ri innama tahliku din, na sio kinyozi wa nywele, isipokuwa hasad ni kinyozi wa dini. Kwa ukiwa una hasad, manake dini yako inanyolewa, huna dini. Hasidi hana dini, kwa mujibu wa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo leo nimekupa tafsiri hii kwamba ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Hashir, basi manake halakallahu a'daahu, Mwenyezi Mungu atawaangamiza maadui wako. Kwa muombe sana Allah kujalia kheri hizi ndoto, uwe ni mwenye kuzipata tafsiri zake, na utaona mafanikio yako na elimu utapata kubwa sana kupitia ndoto hizi. Tumwombe Allah tufanye pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.